يا حسين حسين حسين.
Bendera ya Imamu Huseini mtaani kwetu.
حسين حسين يا حسين حسين حسين.
Hussein alikuwa kama nani?
Huyo mtu mwenyewe kwanza sijamjua, sijamfuatilia, sijajua chochote, yani sielewi chochote kuhusu mjomba Mohamed Hussein.
Imam Hussein simpati vizuri.
Mimi simjui.
Hata mimi sifahamu.
Hussein ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi simfahamu.
Kwa ufahamu wangu mimi sitaweza kufafanua zaidi kwa sababu sijamfuatilia wala sijamfahamu kwa ufasaha.
Swali langu kwamba Hussein alikuwa kama nani katika Uislamu?
Wadhifa wake alikuwa ni kiongozi wa Uislamu baada ya kufa Mtume, baada ya kufa baba yake, alikuwa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu.
Huyu Yazidi alikuwa kama nani kwa kipindi hicho wakati?
Cheza kamari, ulevi, uasharati.
Kwa hiyo wakati Hussein anauawa, yeye kama yeye katika uzao wake alikuwa bado hajapata watoto wala hakuoa.
Alikuwa na watoto wengi, na ukisoma vizuri kisa chake cha kutoka Madina kwenda Iraki, alifuatana na familia yake yote, na familia yake yote iliuawa, karibuni watoto wanne wa kwake wa kiume na watoto wa kakake wote waliuawa. Aliyebaki mtoto wake ni mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa Ali Zainul Abidin. Huyo Ali Zainul Abidin ndio ambaye akaja kuzaa kizazi ambacho leo tunajifaharisha kwamba kuna masharifu.
Baada ya Hussein kufariki, alitokea kiongozi gani wa Waislamu?
Aliuliza kwamba alipokufa Hussein alipatikana kiongozi mwingine? Wewe ulijibu ndio. Lakini katika kufafanulia kwako sisi hatumjui jina lake nani.
Kiongozi baada ya Hussein ni mwanaye anaitwa Ali Zainul Abidin.
حسين حسين نذر علي بالروح أفديك.
Kwanza kaka, ni washukuru kwa ujio wenu kuja kwenye kijiwe chetu, kwa sababu mambo haya tuliyopata leo ni mambo makubwa. Tunajua Mwenyezi Mungu katutembelea siku ya leo kijiweni kwetu. Kuna vijiwe vingi, lakini huenda cha kwanza cha kwetu umekichagua kupita leo hapa. Kwa hiyo umetufundisha, mwenye kushika yake kashika, mwenye kuachia kaachia, na vitabu mtakavyotuachia hapa tutasoma, mmoja utashika. Tunawashukuru, muendelee kututembelea hapa.
حسين حسين يا حسين حسين حسين.